KINDIKI will not be Ruto's running mate 2027. Not because Ruto atakuwa amemkataa, but for now Ruto, ye KINDIKI, and I'm talking from insider, akiangalia anaona it's one term. So he is contemplating kusimama governor wa Tharaka Nithi, especially now that Muthomi Njuki is completing his two term. Ni kitu imejaribu kuangaliwa, probably that's what people ought to know, that mlima hata ukiona tukipigana hapa na pale, ni watu wachache sana tunakuanga kando, wanakuwa kando completely yetu, that like Kimani Ichung'wah na hao wabunge wa Kiambu kadha kina Wamuratha, about five of them. The rest watu wa mlima huwa tunaongea na njia zetu, and therefore KINDIKI yeye hataki kuwa running mate wa Ruto unless vitu zichange. If things changes na utasikia akisema, lakini hapa mbele probably 2027, hii video kama bado utakuwa nayo, kwa nini utanikumbuka kwamba, but if things change that's fine, but as at now nakwambia hivyo because hata unajuanga si tunasemanga tu mtu wa soprano upatangi tukimuingilia ile kumuingilia sana, because at the end of the day we know this is mlima sana. Na mkiwa kijana wa mlima hatuna ruhusa ya kumtusi ama kumkashifu zaidi. Hata kuangalia yeye na Gachagua kuna vile hawaingilianangi sana. It's not coincidental, so don't be fooled by anyone uambiwe sasa Gachagua, KINDIKI are great enemies. I'm telling you today they are not. They are not. They still talk. They still consult. So I know watu fulani wangetaka tuwe na uadui mkubwa sana, but ukweli nitautoboa leo niseme hatunanga uhasama huyo mkali huyo mkubwa. We jaribu kuangalia tu ama you analyze, utaona ni kuna njaro fulani inakuanga hapo katikati hapo, kuna vile kuna kuanga tu hapo. Sisi tunajua. In fact, I'm telling you today, if things don't change, Ruto will have hard time getting a running mate. Labda atafute wale watu wamemaliza term zao za gavana mbili kama Waiguru, lakini kupata mtu kama Gladys Wanga ambaye anajua chances zake za kuwa second term governor are higher than Ruto kuwa Ruto's deputy. Gladys, sioni kama Gladys Wanga amefikisha ujinga hapo, sioni kama amefikisha ujinga hapo. So Gladys Wanga hawezi kuachana na kile kitu ako 90% sure anaweza pata, aende kwa ile iko less than 30 ati watapata. Ni ngumu sana, hata kama ni ujinga. Ule mtu anaweza kubali kitu kama hiyo ni kama Waiguru. If Waiguru amemaliza term zake mbili za governor, kwa sababu kweli inaisha na hataki kuwa senator, that is the kind of a person Ruto can look for. But anybody, even an MP, mere MP, aambiwe utakuwa deputy president na Ruto, As things stand now, hakuna MP atakubali. Ule wa MP anaweza kubali ni Kimani Ichung'wah, manake anajua hiyo home ni moja kwa moja, ama huyu mama anaitwa Muratha huyu tunasema, ama huyu nao vijana wa akina Kagombe na akinao wa huko Gatundu. Lakini ni ngumu, manake hawa wanajua hawatapata, they know hawatarudi kwa in their parliamentary seats, they will not be fair. But Ruto kama anataka mtu mzuri kuwa deputy wake, labda atafute Raila basi, because Raila akilose, akipata ama akilose amounts to nothing. Lakini kupata mtu strong ule anajua atapata, anaweza pata governorship ama MP, ule anajua anaweza rudi, tuseme kama senator wa Kiambu ama Senator Methu, ampatie DP's position, hawezi chukua, manake anajua chances za yeye wao kufaulu are very minimal as at now. So sasa sijui, but I can tell you Kindiki ameongeleshwa, si bado tuko na wale wazee wanaongeaga na wao na anaonyeshwa chances, na yeye kweli maoni yake ni the same. So next year or 27 early, hata tupanisha Ruto ati kimadharau, atamwambia we mkubwa, mimi wacha tu hii kazi. Kuna lugha atatumia hapo, but anataka kuwa, atakuwa governor wa Tharaka Nithi Kindiki. So think about it, niangalie, but nimewapatia direction, anza kuiangalia ndani kidogo. But if things changes as at now, okay, if this changes in future, anaweza tu tutajimazia tu kama wajinga. Ndio hata Gachagua akikosa, Kindiki bado awe ako pale. Kama Ruto, tutaona Ruto atashinda. Very unlikely, but tumejipanga by both sides. Although for me, Kindiki is neither here nor there on a personal level now. Kuna kitu ananisaidia nayo, but as a community hivyo ndivyo wameamua kwamba Kindiki akae tu kidogo, lakini away. If things don't change, aluke achaguliwe kama governor. Governor akisimama hata na any party, any, hata independent, hata hiyo UDA huko Tharaka Nithi probably, kwa sababu wanajua, si ati wajui, watu wa Tharaka Nithi wanajua mlima ni moja, mlima ni moja, so anajua anaweza pata, anaweza kataa kwenda DCP, lakini anaweza pata. Hivyo ndivyo kuko for now. Look at it ndani kidogo. Thank you.